وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ولقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu ndugu zangu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huo ndio wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake katika ardhi kama hili. Kisha kabla tuingie moja kwa moja katika fasila yetu na darsa yetu ya leo, kwa wale ambao kwamba wanafuatilia darsa yetu hii ya alamul jinni wa shaitan, ni watake radhi kutokamana na Jumapili iliyotangulia kwa dharura iliyokuwepo ya ghafla, hatukuweza kufika. Kwa insha Allahu taala, kwa wale ambao kwamba wanafuatilia darsi hii, Mwenyezi Mungu awalipe ajiri zao kama kawaida wanaofuatilia. Na darsa hii ya alamul jinni wa shaitan, ulimwengu unaofungamana na habari za mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu na ujumla pamoja na vituko vyao, kwa sababu huo ni ulimwengu wenye vituko, ulimwengu uliojaa mambo ya maajabu ambayo tunakumbushana kwa mujibu wa adhkaru alkitabi wa sunna, kwa aya mbalimbali za Qur'ani na kwa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyakuna almuslima, ili apate kuwa Muislamu ala ilmin, juu ya elimu, juu ya ufahamu katika masaibu na masala kama hayo. Mathalan, mfano nikiutoa katika ulimwengu huu uliojaa vitu vya vitisho, lile jambo ambalo limetuacha Jumapili tusifike. Kuna ndugu yetu katika imani maeneo ya Kombani, napigiwa simu around saa 6 usiku siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili saa 6 usiku napigiwa simu. Napokea simu na ustadhi, hebu tupatie mawazo, tumeshindwa sisi tufanye nini? Nasema usiku huu kunani? Naambiwa hapa mama yetu hali yake sasa hivi si nzuri, akoje? Anatoa damu za pua nyingi mno, na anatapika damu nyingi mno, na zingine zinatoka kwa upande ule mwingine nyingi sana, na tumemfikisha hospitalini, madaktari wameshindwa, kila mmoja kaduaa, ajua afanye nini. Huyo ajua adunge sindano, huyo ajua apeane dawa, damu zinamwagika, sio matone, damu kwelikweli. Hii ni hali ya mfadhaiko, na vyote hivi ni vituko vya mashaitani wa kijini. Anasema baada ya muda amedungwa sindano, lakini ni kana kwamba zile damu zimefunguliwa pale zilipokuwa zinachuruzika, sasa kana kwamba kuna pahali pameguswa, zimwagike kabisa kabisa. Kaambia sasa msiwe na haraka, mchukueni mrejesheni nyumbani. Akishafika nyumbani, mtawadhisheni udhu, Akishatawadha, someni Suratu An-Nas kwenye maji, mmwagieni na nyingine mpatieni anywe hivyo hivyo. Kabebwa karejeshwa nyumbani, kafanywa hivyo. Baada ya dakika chache damu ikasimama. Suratu An-Nas. Kwa hiyo tunapozungumzia masail ya alamul jinn wa shaitan, mas'alatun muhisha, ni majambo ya kutisha ya vituko. Sasa kwa Muislamu ayazungumzie, ayafahamu, ayaelewe, ili yakimfika ajue anatoka na upenyo gani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahihi kabisa, hadithi aliyoipokea Imam Al-Bukhari, hadithi nambari 6528, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma antum fi ahli shirk, nyinyi waumini na Waislamu ni nini nyinyi kwa washirikina? Hapa Mtume anatupigia mfano wa waumini duniani, idadi yao na idadi ya washirikina duniani. Illa kasharatin baida, isipokuwa nyinyi ni kama mfano wa doti jeupe. Mtume anasema nyinyi Waislamu mliobeba imani sahihi iliyotoka mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wachache mno duniani nyinyi juu ya idadi ya washirikina, na mfano wake nyinyi ni kama mfano wa ash-sha'ratul bayda, wa mfano wa doti jeupe, fi jildi thawr al-aswad, doti jeupe ambalo liko kwenye ng'ombe mweusi. Sio mfano wa dirham, Mtume akasema mfano wa doti jeupe ambalo doti hili liko kwenye ng'ombe mweusi. Tumwangalie ng'ombe mzima ni mweusi, lakini sisi idadi yetu ni sehemu ya doti jeupe peke yake. Sasa ikiwa Waislamu duniani ni milioni 100, basi tufahamu ya kwamba makafiri na washirikina ni milioni mara 100 mara hizo. Sasa ikiwa waumini waliobeba akida safi ni wachache, hakuna budi kuzungumzia ulimwengu wa majini na mashaitani ili wale wachache wazilinde imani zao, kwa sababu pamoja na uchache ambao tuko nao, Iblisi halali, washirikina hawalali, kila kona wanatangaza shirki yao, na Iblisi hapumziki, kila kona anatangaza shirki yake, na anao wasaidizi wake. Wasaidizi wake ni kina nani? Alkuhan, wachawi. Wasaidizi wa Ibilisi kutangaza bidhaa ya ushirikina, wasaidizi wake, wajumbe wake, mitume wake ni washirikina. Darsi inayofuatia tutakuja na hadithi sahihi kabisa inayoonyesha wasaidizi wa sheitani, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibilisi alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah, mimi umenilaani, naomba unipatie wasaidizi wangu na unielekeze chakula changu nitakula nini, na unielekeze makazi yangu nitaishi wapi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia shaitani rajim ya kwamba wasaidizi wako ni wachawi na chakula chako ni nini? Ni kila mifupa ya mnyama aliyechinjwa kinyume na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha chakula chako chengine ni kinyesi cha wanadamu na kinyesi cha wanyama, na makazi yako ni katika njia za mkato, walmazbala, sehemu za dustbin na kwenye njia za mkato, sehemu ya njia panda, njia hii imepita imeenda huko, nyingine imepaswa katikati inaenda upande wa ofisi ya jara. Hapo katikati ndio sehemu za mashaitani wanapokaa.
Wale walimu wanaoitwa walimu wa kishirikina, watu wa falaki, wanapotoa kafara zao, mkate wa sinia, mayai viza, mbegu saba, nazi kavu, zinamwagwa wapi? Kwenye njia ya mkato, si ndio? Wanatoa sadaka kwa mashetani, kwa sababu hapo ni maskani ya maibilisi. Wanawaonga mashaitani ili wawafanyie kazi zao. Tutazungumzia hayo. Ndio tukasema walimu wa falaki ni washirikina. Sehemu hii Ibilisi anaelezwa na Allah ya kwamba hapo ndiyo pahali pako na maskani yako ni sokoni. Ndiyo Mtume akasema umma wa Kiislamu usiwe wa kwanza kuingia sokoni wala usiwe wa mwisho kutoka sokoni. Pale Kongo wewe ukienda, usiwe wa kwanza geti kufunguliwa ukaingia mbio wa kwanza, wala usiwe wa mwisho kutoka ndani ya nini, kwa sababu soko ni sehemu ya shetani. Hapo ndio sheitani anaweka bendera yake. Kwa hiyo Muislamu aingie sokoni si wa kwanza na atoke si wa mwisho, na aingie na dua sokoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, malengo ya kuzungumzia alamul jini wa shaitan ni kwa sababu waumini wachache waliosalia duniani waweze kuzilinda imani zao, ili wakayakute matendo yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili wakakute ajiri ya amali wanazozichuma. Lazima tuzungumzie alamul jini wa shaitan kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ma antum fi ahli shirk, nyinyi waumini kwa washirikina nyinyi ni wachache mno, illa kasharati albayda, nyinyi ni kama mfano wa doti jeupe, fi jildi thauri alaswad, kwenye ngozi ya ng'ombe mweusi. Yani ng'ombe mzima ni mweusi, doti peke yake ndiyo idadi ya waumini duniani. Kwa hivyo ule weusi wote ni washirikina. Bimaana duniani washirikina wengi kuliko nini? Waumini. Na hao wachache wanafanyiwa dawa na Ibilisi watolewe, wanafanyiwa dawa na Ibilisi. Ametayarisha watangazaji wake, ametayarisha madai wake, ametayarisha walinganizi wake. Ni kina nani? Ni washirikina na wachawi. Wanabandika vibao kila kona ya barabara, mganga, dokta fulani wa fulani, kisha biashara. Huduma ya kwanza nini? Biashara. Hii ni huduma ya kwanza. Lakini je, biashara hizi ziwapi? Milango si imefungwa wote barabarani hapo. Huduma ya pili, mapenzi. Umekosa nini ndugu yangu Muislamu? Haupendwi mpaka uende kwa mganga? Wanawake ni wengi kuliko ni sisi. Una shida gani? Kwa nini lazima upendwe? Kwa nini lazima? Si lazima. Lakini ikiwa wewe unataka mwanamke wa kuoa, unamwinulia Allah mikono. Allah, mimi nataka sitara, mimi nataka mwanamke, nataka mwanamke nioe. Allah, nipatie mwanamke nioe. Allah atakupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anainua mikono mitukufu, anamuomba Allah, Allahumma inni a'udhu bika min zawjin yushayibuni qabla almashib. Allah, mimi nakuomba katika dua zangu nzito hizi uniepushe na wanawake au mwanamke ambaye atantoa mvi kabla ya wakati wa mvi. Sasa Muislamu aombe dua hii, mwanamke sina credit, nataka fare, nataka nini, nataka nini, anakuotesha mvi huyu.
Kabla wakati wa mvi. Ukimpa 300 hazitoshi, ukimpa 500 haitoshi, ukimpa 1000 haitoshi. Anataka ngapi? Anakula nini? Anakula nini? Wakati kuna mtu, maajabu ya sheitani, anaweza kuwa mwanamke mrembo amechukuliwa na jamaa fake, hajaolewa, analala chini, yeye ndo anatafuta pesa kumlisha huyo mwanamume, maadamu hawajaoana wanapendana true love. Lakini hebu wajaribu waoane, true love imeisha, hataki tena kulala chini, 200 tena haimtoshi. Wanifanya mjinga wewe, siku zote mimi nakutafutia wewe tu, lakini walipokuwa kizini sawa, maadamu ameolewa sasa, wewe ndio nitafutie, wewe ndio sababu yake ya mke wewe. Ah, kumbe tatizo Ibilisi hataki hizi ibada, hiyo ndio tatizo. Sasa ikiwa bidhaa ya pili ya washirikina kwenye vibango vyao mapenzi, mwanamke hakutaki ukamfanya hakutaki, hakupendi akupende, ataka talaka asiachike, atulie tuzuzu pale nyumbani. Mapenzi haya na yeye pia anaenda. Mwanamume aliyemuoa awe bwege, asiangalie wazazi wake, asiangalie familia yake, angalie watu wake na yeye. Mama akishapiga simu, mama mkwe anakuambia basi mama yaja, tunataka stoka, tunataka tafasha. Ah, hebu mwambie mama yangu yaja, akwambia nini? Kwanza nilikuwa nafikiria naomba ruhusa tuende kwa mama kabisa. Yaani wangu akitaka kuja utakaende kwenu, wako wakitaka kuja ni ekereshen. Hadha firaqu baini, hapa ndo tunaachana sasa. Lakini je, yapo hayo? Tumenyweshwa maji ya kostumu kwa sababu uchawi ni najis, uchawi ni uchafu. Naambiwa sasa lete ile nguo zako za ndani tukufanyie dawa. Na haya maji haya tunaokupa, nenda ukaziweke nguo zako zile za ndani siku 3, alafu mpikie chai. Hawa ni asikiwe. Inna lillahi. Kwa hiyo Muislamu akishatambua mke wake ni mshirikina amwache upesi sana. Innamal mushrikuna najasun, hii ni aya ya Tauba. Hakika washirikina najisi, na mambo yao ni nini? Najisi. Naambiwa sasa hii ukisha kuwa yuko kazini akukumbuke kumbuke, mara akikaa moyo unampiga piga nyumbani, vipi, mkalie chapati. Chapati akaliwa vipi? Anayesukuma vizuri, alafu aiketia ajambe. Wallahi ukiila shekhe, huna mtuo. Hautulishe kila wakati yeye. Mimi mke wangu bana, yeye mtoto club bana. Haya ndiyo masala yaliyo. Allahu al-mu'in wal musaddiq, Allah atusaidie. Kwa hiyo ukimwoa mwanamke mshirikina, shekhe, ukishatambua mwache hapo. Hadithi hii ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba nyinyi waumini kwa washirikina nyinyi kidogo mno duniani, ni kama mfano wa doti jeupe katika ng'ombe mweusi. Kwa hiyo ikiwa sisi idadi yetu ni chache, yajibu alaina, ni wajibu kwetu sisi sasa tufundishane imani iliyokuwa safi, tukumbushane imani ya Allah aliyoifundisha kupitia mtume wetu Muhammad, tuweze kuifahamu ili tuhifadhi amali zetu. Qala al-Allama Salih al-Fawzan, amesema mwanachuoni Salih al-Fawzan amesema nini? Idha sahhat al-aqidatu, pindi itakaposihi aqida, pindi itakapokuwa safi imani ya Muislamu, ikawa ndani yake haina shirki hata chembe, Sahhat al-a'mal al-muslim, hapo sasa matendo ya Muislamu ndipo yanapokubalika. Itakapokuwa Muislamu imani yake imesafishika, haina masala ya shirki ndani aina yoyote, hapo sasa ndipo Muislamu matendo yake yanaanza kukubalika. Lianna al-aqidatu sahiha, kwa sababu imani iliyokuwa salama, tahmilu almuslimu, inambeba Muislamu ala al-a'mali saliha, kwenda kuyatekeleza matendo mema. Ila imani ikiwa safi inakupa nguvu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hauna ugumu wa kutoa sadaka, hakuna uzito wa kusali, hakuna uzito wa kufunga, hakuna uzito wa kusoma Qur'an, hakuna uzito wa kujifunza katika dini yako usilolijua. Lakini ukijipata kila masala ni magumu bana, kuswali fajiri ni ngumu hii temu hizo bana, usingizi mzito, fahamu ya kwamba hapo imani bado iko dhaifu kabisa. Kwa hiyo imani ikiepukana na ushirikina inakupa wepesi wewe na mimi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, inakupa ilhamati ya amalu saliha. Kila wakati ukikaa unafikiria mema. Kisha anasema watuwajihuhu ila alkhairi wal af'ali alhamida. Aqida na imani iliyokuwa salama kabisa inamuelekeza Muislamu katika matendo ya khair na matendo yenye kusifiwa na kushukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu shakirun alim, Allah ni mwenye kushukuru juu ya ibada za waja wake hata kama ni chache, kwamba mja wangu huyu juhudi aliyokuwa nayo acha tumpatie janna. Hadha min ni'mallah wa shukrani, hii ni shukrani ya Allah. Allah anashukuru, anafahamu waja wangu ni dhaifu hawa, lakini pamoja na udhaifu wao wametekeleza sala, wamesali, wamefunga, wametoa sadaka zao hata kama ni chache, tunatia tika. Ya Allah, ma abadnaka haqa ibadatik, E Allah, sisi hatujawahi kukuabudu haki ya ibada unayotaka. Ibada hizo zifanye hazijafikia viwango vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tukubalie ibada zetu pamoja na unyonge tuliokuwa nao na udhaifu huo. Watukufu Islam, imani safi iliyofutika ushirikina ndani ni sababu ya kukubaliwa matendo yote, ni sababu ya kusamehewa dhambi zote. Kwa kusudio la kuzungumzia maudhui mzito ya alamul jini wa shaitan ni kwa sababu tunataka kuzichunga imani zetu. Hiyo ndio kusudio. Na tukasema tukirudi kwenye darasa yetu tutazungumzia aljinnu haqiqatun la khilafa, ukweli kwamba majini ni ukweli, yapo, wala si habari za kubuni wala si habari za kuzushwa. Anayesema kwamba I can't believe, leo tunavunja upotofu wake huo, tunamletea dalili ndani ya Qur'an na dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yukhbiru an wujudi aljinn, akielezea kupatikaniwa kwa majini na hatari zao kwa umma, kwa sababu kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaumbe viumbe hawa majini, kulikuwa na viumbe aina mbili. Tunavikumbuka Waislamu, tunavijua. Kabla ya kuwepo kwa majini, kabla Allah awaumbe majini, palikuwepo na viumbe aina mbili duniani. Labda ni kiumbe gani na gani? Naam,
Malaika na majini. Si Ibilisi.
Ibilisi min Sasa kabla ya kuwepo kwa majini kulikuwa na viumbe aina mbili, malaika wakiwa kando.
Mbingu na ardhi.
Ardhi ndio hii dunia. Na kulikuwa na viumbe vikiitwa Hinnun na Binnun. Hinnun na Binnun, hivi ni viumbe aina mbili. Ikifika wakati wake tutavizungumzia kwa kina ni viumbe aina gani. Viumbe hivi vilipoleta ufisadi duniani, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika wake Jibril na malaika wengine kuja kuvifagia hivyo viumbe na kuviondoa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaomba majini, akawaleta majini. Baada ya majini kuleta ufisadi, kamtuma tena Jibril, kafagia hao jamaa. Kabakia mtoto wa majini ambaye ni Ibilisi leo, na wengineo waliokimbilia baharini na kwenye majabali mbalimbali, lakini majini wengi walikufa wakati huo. Ibilisi, hapo ndo tutaanzia historia ya kuzungumzia majini, kwa sababu huyo ndiye anatuhusu mno, kwa sababu yeye ndio adui wetu kutangazia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo uwepo wa majini khabarun haqiqiyin, ni habari za uhakika za ukweli kabisa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufahamisha katika ahadithu sahiha. Waljinnu min alghaib, hawa majini ni katika ulimwengu wa ghaib, hatuwaoni kwa macho haya katika ulimwengu huu wa dunia, wao wanatuona. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea hivyo kwa hikima zake. Mwenyezi Mungu akitufahamisha ndani ya Qur'ani, ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykuma min aljanna, enyi wanadamu, asiwafitinishe shetani. Hebu piga bracket kwenye aya hii, kipande hiki cha aya. Enyi wanadamu, asiwatie kwenye mitihani, kwenye fitna, kwenye vurugu sheitani. Huyo ni nani anasema? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa Allah anatufahamisha hivi na yeye ndiye aliwaumba majini, kisha mtu akwambie jini wako huyu ni mzuri, una mnyama mzuri, unamweka fungu gani huyu? Mwongo, si ndio? Mzushi, khadaa. Aya ya Qur'ani Allah anatuambia ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytan, enyi wanadamu asiwafitinishe shetani, kwa sababu huyu shetani kazi yake fatanun, ni mfitinishaji, anayekuroga babako, si ndio? Huyu baba kanunulia unga kutoka natambaa mpaka kaniozesha, leo ananiroga. Huyu mama kaninyonyesha, kanibeba mgongoni, kaugua mimi, kanipeleka hospitalini mpaka kafikia pale ninaoa, mama yangu leo ananiroga. La yaftinannakum shaytan, asiwafitinishe shetani. Kama akhraja abawaikuma min aljanna, kama alivyowatoa baba zenu wazazi wenu peponi kwenye bustani. Abawaikuma Adam wa Hawa,
Abawaikum.
abawaikuma kama akhraja abawaikum ama abawaikuma, inakuja vipi?
Abawaikum.
Abawaikum, na kama alivyowatoa wazazi wenu Wapi? Kwenye bustani. Adam alayhi salatu wassalam na Hawa mama yetu huyu walipewa fitna na nani? Na sheitani, ikawa sababu ya wao kutolewa katika nini? Bustani. Sali na kuja, bustani hii ilikuwa ni jannatul khuld, ni pepo ile ya milele, ama ni bustani nje ya bustani hiyo? Na
Ilikuwa pepo ya
Adam alayhi salatu wassalam na Hawa wazazi wetu hawa walikuwa kwenye jannatul khuldi, ile pepo ambayo watakwenda ingia watu siku ya Kiyama waliomwamini Allah, ama walikuwa kwenye bustani tofauti na hiyo?
Ilikuwa pepo yenye kuingia
Na kwa sababu Allah anasema kama akhraja abawaikuma min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu kwenye bustani. Janna hii ni bustani ile ya malipo ya Kiyama au bustani nyingine? Swali zito. Hiyo ni homework. Moja najibu inshallah Jumapili inayokuja. Yansibu anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima. Mwenyezi Mungu anasema hawa wazazi wenu sheitani aliwafanyia fitna ili awavue mavazi yao yaliyoficha nyuchi zao, ili awaonyeshe nini? Uchi wao. Hapo pamekuja lugha nzito, imeeleweka? Innahu yarakum huwa wa qabiluhum min haythu la tarawnahum, hakika ya hawa mashaitani wa kijini wanakuoneni nyinyi wanadamu pasipo nyinyi kuwaona. Nyinyi hamwezi kuwaona kwa macho yenu, hamwezi. Allah anatuambia hivyo. Kwa namna yote itakapokuwa, hauwezi kumwona jini kwa macho yako, utaona mfano, sio jini. Hata ukaona mtu aje hana kichwa, sio jini, ni mfano wa nini? Amejigeuza. Hauwezi kumwona jini kwa maumbile yake aliyoumbiwa. Hata kwa mwana mtu ni mrefu kutoka miguuni mpaka kichwani, amedunga mbingu, ni mfano wa jini, amejigeuza. Hata kwa mwana ng'ombe ana kichwa cha mtu, ni mfano wa jini, sio jini, amejigeuza. Hawezi kujitokeza kwako kwa maumbile yake, na akijitokeza wafa, na hilo halipo. Kwa sababu ya nini? Aya, innahu yarakum min haythu la tarawnahum, hao majini wanakuoneni pasipo nyie kuwaona. Kwa hiyo mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu anatufahamisha kwamba hawa jamaa wanatupatia sisi fitna, tujiepushe nao. Kwa hiyo akija mtu akisema wanyama wako wa kichwa ni wazuri, mashetani yako ni mazuri, wazee wako ni wazuri, marohani yako ni mazuri, huyu anakuletea fitna. Si kweli. Hakuna jini aliyekuwa mwema akaingia kwa mwanadamu, hakuna. Hata kama ukilala unaota adhana, hata kama ukilala unasoma Qur'ani, hata kama swala ikiwa bado ukaswali, hata kama kosa swala na kutia viboko, si mwema. Akiwa mwema atakaa nje ya mwili wako amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo majini wema, na wakiwa wema wanabakia kwenye toa ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakifata silsila ya maisha yao, wakimhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakiwa makafiri na asi, ndio pale anakuja na kuingia, sema mimi hapa ni kiti, mimi namlinda huyu, ana maadui huyu, ni kwa sio mimi huyu. Huyo ni adui yako, si kweli. Inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Mwisho wa aya hii Mwenyezi Mungu anasema sisi tumejalia mashetani ni vipenzi kwa watu wasiokuwa na imani, ni marafiki Ni vipenzi, ni wasimamizi kwa watu wasiokuwa na nini? Na imani. Kwa hivyo mtu akisema na wanyama wangu wa kichwa wananiambia maneno mazito, huyu hana imani ya Mungu. Ikiwa mtu anaitwa ni mwalimu, huyu bwana ustadhi huyu hatari huyu, lakini mpaka apagawe kwanza ndio asaambiwe sasa msomee sura fulani mgonjwa wako. Huyu ustadhi huyu ni fake, kwa sababu sheitani, Allah atuambia sisi tumejalia mashetani ni vipenzi kwa wasiokuwa na nini? Na imani. Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Na wakifanya machafu hawa watu na hawa mashaitani wakifanya hayo wanafanya, wanasema tumeyakuta haya kwa baba zetu, marohani hawa ni wa mama, marohani hawa ni wa babu, wanyama hawa ni wa ukoo, ni wa wazazi wetu hawa. Allahu amarana biha, Mwenyezi Mungu ametuamrisha hili. Anasema nini? Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Muhammad, waambie Mungu abadan haamrishi machafu. Madai yao ni ya uongo. Hawa watu hawa wanaoabudu mashetani, hawa wenye marohani na masubiani, madai yao ni ya uongo. Waambie inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, munayasema majambo mazito kwa Allah msiyojua, munamzushia Allah uongo ambao kwamba hamujui. Qul, Muhammad sema, amara rabbi bil qist, Mwenyezi Mungu Mola wangu ameamrisha uadilifu, ameamrisha ukweli, ameamrisha imani safi. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, kisha Allah ameamrisha nini? Tunyooshe nyuso zetu katika kila msikiti, katika kila swala tuende msikitini. Allah hili ndio ametuamrisha. Wad'uhu mukhlisina lahu din, na mumuombe ya Allah tena hali ya kumtakasia yeye dini. Dini yake Allah atakaiwe safi, pasiwe na shirki ndani. Allah alichotuamrisha sisi Waislamu, pasiwe na marohani, pasiwe na subiani, wote wakae kando, tumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama badaakum ta'udun, kama Allah alivyoianzisha dunia atairegesha, mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukimalizia aya hizi, Mwenyezi Mungu anasema fariqan hada, pote la watu liliongoka likafuata usawa. Kundi la watu katika hizi habari za Mwenyezi Mungu kuwazungumzia mashaitani, kuna kundi la waumini lilifuata usawa, likaacha imani za kishirikina, likaacha masala ya marohana subiani, likaona kwamba ukweli ni huu. Mashaitani na majini wote wasalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tusalimu amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wote tumwabudu Allah, pasiwe na ushirika kati yetu. Fariqan hada, kundi la watu likaongoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fariqan haqqat alayhim ad-dalala, na kundi lingine likaangukiwa na upotofu likapotea. Innahum ittakhadhu shayatina, na sababu ya upotofu wao ni nini? Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu walichukua mashetani, walichukua mashetani auliyaa min dunillah, kwamba ni wasimamizi wao kwa asiyekuwa Allah. Walimwacha Mungu hawa, biashara zao wakaweka majini, majumbani mwao wakaweka majini, kila pahali biashara yake mpaka akafanyiziwe. Wanawe kwa wafunga kwa mashetani, marohani hawa ni wa ukoo, mama yangu alikuwa nao, babu alikuwa nao, mjomba anao, shangazi anao.
Innahum ittakhadhu shayatina min dunillah awliya min dunillah wayahsabuna annahum muhtadun. Kisha Allah anasema, kisha wakikaa wanahesabu kwenye nyoyo zao wako sawa, ni Waislamu, wamejaza mapete. Anajipete huku la kichwa cha bahari, anajipete lekundu, anajipete chapa cha msikiti, anajipete la zambarau, vidole vimejaa, anaongeza ya pili, pete ya pili, kila kidole kina pete mbili. Shekhe wangu huyu mchukua video anasema, ustadhi, namuona bwana mmoja kavaa jipete, kila kidole pete mbili zimejaa, vidole vitano vya mkono kulia pete 10, vya kushoto pete 10, bado vya wapi? Miguuni. Mishamwona mtu amevaa pete miguuni hapo Muzdalifa msikitini. Hivi vidole gumba kuna pete mbili huku na huku kuna mbili
Anakula vipi huyo?
na shingo. Sasa huyo akitaka kula ni kijiko. Haya, kula ni kijiko, akienda chooni anajosha vipi? Anavua zote kwanza. Kazi hatari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ukweli kwamba pote la watu liliongoka likafata imani safi aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kundi la pili likapotea, na sababu ya kupotea kwao ni kwamba wao walichukua mashetani kwamba ndio wasimamizi wao maisha yao badala ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka kuoa mpaka akaangaliziwe nuksi yako wapi, ndoa ni saa ngapi, akatazamiwa kwanza, ndio akatazamiwe wakati wa kuoa, akatazamiwe mke anayemuoa ni kheri yake ama si kheri yake, si ndio? Lakini Mtume anatuambia nini? Idha hamma ahadukum biamrin, pindi anapoazimia mmoja wenu jambo, pindi anapoazimia mmoja wenu jambo, asali nini? Istikhara. Na kuna dua imefundishwa kwa sunna. Ukiazimia jambo, nataka kuoa, napata binti, swali istikhara, mshauri Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha washauri waja wema wanatambulika. Fuata ndugu zako Waislamu unaowaona wana istikama katika dini. Ndugu yangu niambie, unamuonaje binti fulani? Unaonaje wazazi wake? Unaonaje ndugu zake? Upewe ushauri. Anasema wanachuoni Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, ma nadima man istakhara al-khaliq, hajuti mwenye kufanya, hajuti mwenye kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji. Wama khaba man istashara, wala haendi patupu mwenye kutaka ushauri kwa waja wema. Wafuate ndugu zako waumini wa kweli, waulize juu ya binti utaka kumuoa, kisha mtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tumeacha sunna hii, unakwenda kufanyiwa masala ya kishirikina falaki, utazamiwe mwanamke unayemuoa ni jumu yako, mwanamke unayemuoa utamuoa wakati gani? Ndio unaambiwa sasa hii ndoa hii saa 10 kamili tusiswali. Yaani swala inaswaliwa, sisi tunawezeshana. Ndoa yako bwana, awali ya saa, awali ya saa saa ngapi? Yaani tukose salatu alfajiri, tunakimbia na magari twende koneni mara jamaa lunga tuenda kuoa alfajiri tupata njiani, kwa sababu tupate awali ya saa, kwa sababu kiswali fajiri awali saa kupita hapa ambapo ukifika Tiribi imepita hiyo time, si ndio? Sasa inabidi toka huku saa 10 za usiku kwa swali alfajiri bana, siku moja tu Allah atusamehe bana. Harusi siku moja tu. Yaani tuacha faradhi ya swala, ambapo faradhi hii Mtume anasema atakayeswali rakaa mbili za sunna kabla ya swala fajr khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, Ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani. Swala ya sunna, salatu fajr, kabla ya salatu fajr kuswali rakaa mbili. Hii rakaa mbili ya sunna kabla ya salatu fajr ni bora kuliko dunia mzima na vilivyomo ndani. Je, kwa fajr yenyewe? Fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, kana kwamba huyu watu wake wote na mali yake yote imetekwa nyara, imeenda. Leo sisi nakupita tuko mbio twenda kuoa. Awalia sana. Hatari. Kwa watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha nini? Uadui wa mashetani. Na Muislamu akubali kwamba hajamaa wapo. Aya tutangulia kuzisoma zinatuonyesha habari kamili ya mashetani wa kijini. Kwa hiyo wale watu marahani wao wanahesabu kwa mujibu wa aya, wayahsabuna annahum muhtadun, wanahesabu kwamba wapo sawa, wameongoka. Mwalimu Kasimu naye pia alikuwa nayo pete zake tatu, na si ndio? Muislamu avae pete kwa mapenzi yake, kwamba pete hii mimi nimeipenda, anunua hapa, lakini sio dhahabu. Mwanamume, dhahabu kwa wanawake. Lakini zile pete zinazovaliwa kwa ajili maalum ya mashetani, sisi ni haramu kuzivaa. Kwa hiyo pete chapa cha msikiti haramu, pete ya maji ya bahari haramu, pete sijui ya kichekundu haramu, kwa sababu kusudiwa pete hizi ni kwa ajili ya mashetani. Inna min asasi al-aqidati al-islamiyya al-iman bil-ghaib. Al-Allama Wahid bin Abdussalam Bali anasema hakika msingi wa imani ya Kiislamu ni kuamini ulimwengu wa ghaib. Waljinnu min al-ghaib, na majini ni moja kati ya vitu vya ghaib, havionekani kama vile malaika. Ulimwengu huu wa ghaib utafunguka kwako na kwangu wakati wa sakaratul maut na kuendelea huko. Ukishaingia maisha barzakh, ghaib imefunguka, unaona visivyoonekana. Sasa janna ipo, lakini je, tunaiona? Hatuioni. Li'annahu min al-ghaib, kwa sababu ni katika ghaib. Jahannam ipo, tunaiona. Li'annahu min al-ghaib, kwa sababu ni katika nini? Ghaib. Ni ulimwengu wake huu upo, lakini tutauona. Allah asituingize huko. Malaika wapo, lakini kwa sababu hatuwaoni. Siku ya malakul mauti ikifika utamuona, kwa sababu hapo hauwezi kumwambia tena mtu huyu hapo amefika huyu malakul mauti, huwezi. Huwezi kumwambia mtu bana niacheni malakul mauti ndio huyu. Hapo kauli imefanya nini? Stop. Unajionea mwenyewe. Sasa hapo utakula kwa macho kweli. Sasa kula kwa macho, si ndio? Hapo ndio kula kwa macho sasa. Unaona na umeni. Kodoa macho. Bal huwa awwal sifatun wasafa Allahu tabaraka wa taala bihi ibadahu. Na sifa hii ya kuamini ulimwengu wa ghaib na mambo ya ghaib ni sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasifia waja wake wacha Mungu, kwamba wacha Mungu wanaamini vitu vya ghaib maadamu Allah amevizungumzia na Mtume sallallahu amevielezea, waumini wanakubali moja kwa moja. Sio nani alienda kayaona. Waumini hawana kauli hizi za kifedhuli. Wacha Mungu hawana matamshi haya ya kishenzi, hawana. Nani aliyekufa kayaona? Ana lenye peponi basi, si ndio?
Ni muovu wewe umefika kiasi gani? Na ikiwa hii kofia iko imelowana matope, yebo yebo si salama. Sasa wale wa kawaida yebo yebo ni viatu kwa miguuni, ustadhi ni kofia, si ndio? Sasa ikiwa kofia imejaa matope, viatu kwa chini visalama. Ili kujipa moyo wao na madhambi yao, wanakwambia ustadhi wenyewe ndio waovu. Sasa ustadhi ni muovu, wewe kawaida uko vipi? Si umeoza? Kwisha. Na Qur'ani haijakuja kusema maustadhi si waovu, li'annahum ibadullah, hata wao ni waja wa Allah. Yusibu, wanapata kufanya mema, wayukhtiuna, na wanafanya makosa, wayastaghfiruna, na wanataka msamaha, si ndio? Adinu nasiha, dini ni nasaha. Watu wakumbushana, watu fanya nini? Wakumbushana. Kwa hiyo sifa ya wacha Mungu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwasifia nayo ya kwanza, al-imanu bil ghaib, ni kuamini masala ya ghaib, wal jinnu min al-ghaibi, na majini ni miongoni mwa ulimwengu wa nini? Wa ghaib. Kwa hivyo waumini hawana kauli "I can't believe", mimi masala ya believers tu hizo. Ah, huyu ni msakani anayesema ni masala ya believers, huyu ujue ni mpuzi, kwa sababu eti alikwenda kwa mfano yake akafeli, kwa sababu wewe umefeli. Waliosoma akapasi hawana upuzi pia. Aliyesoma akafaulu huwa hajioni, hajifurishi, huwa anatulia tu. Lakini ukimwona mtu apiga vimaglasi, majivuno, alifeli kweli. Mashaka uongo? Waliosoma zikasomeka hawajivuni, hawana upuzi, ni watu wamestaarabika. Lakini aliyepewa fiza kaziongana ndio wale I can't believe. Mzazi anakwenda mbio, anampatia karo, anakwenda anazionga. Akirudi mtaani aliyejifurisha, can't believe bana, masala believers hizo bana, hajasoma chochote. Kwa watukufu wa Islam, waumini wa kweli wanakubali uwepo wa majini kwamba yapo, lianna Allah akhbara biha, kwa sababu Allah ameelezea jambo hili. Na kuelezea jambo hili haina maana Muislamu awe nayo kwamba nyumbani kwake ana chungu chake, kuna majini wake watatu anawashughulikia. Wanaofuga mashaitani wa kijini na nyumba zao ni washirikina, bali waumini Allah amewaambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika ya shetani kwenu nyinyi watu ni adui, si rafiki, na nyinyi mchukueni kama adui yenu. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu, kazi yake huyu shetani ni kutafuta na kuita kundi lake, ni kukusanya watu wake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe kundi la motoni. Hiyo ndio kazi ya shetani. Kwa hiyo awe mzuri kwako, akutengenezee biashara, akufanye upendo na wanawake, akufanye uonekane, ucheze mpira vizuri, ufunge magoli, lakini then hellfire. Hiyo tu ndio kusudio lake, hakuna lingine. Kwa hiyo anaposema mtu wanyama wangu ni wazuri, huyu ana matatizo ya akili. Anaposema mimi shetani wangu ni mzuri, huyu ni shetani kisha ni mzuri. Wa shaitanu lugha, shetani neno hili kilugha wanasema Waarabu, kullu atin ni kila mfisadi, ni kila jeuri, ni kila ambaye amekoseka, almutamarridu, aliyevuka mipaka kwa uovu, min aljinni, katika majini, wal insi, na wanadamu, wadawab, ay hayawan, na wanyama.
Kwa mwanadamu akiruka mipaka anakuwa shetani, jini akiruka mipaka anakuwa shetani, na mnyama akiruka mipaka kwa nini? Shetani. Siku moja sahaba Umar ibn Khattab amepanda farasi, fajala yatabakhtar, yule farasi akawa anatembea kwa majivuno na ujeuri. Umar anampiga piga afanye speed, yeye anatembea kwa ujeuri. Kashuka kwa hasira Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kisha akasema ahamaltumuni ala shaitan, jamani mnanibeba kwa shetani. Bimaana huyu farasi mnanibeba juu yake na yeye ni shetani, amekataa kazi yake, amekuwa jeuri. Kwa neno shetani, Waarabu wanambandikia mnyama anapokuwa jeuri, Waarabu wanambandikia mwanadamu akiwa mfisadi, Waarabu wanambandikia jini akiwa mfisadi. Mtume sallam akiwa na sahaba zake anapita, kamaona mtu anacheza na njiwa mjini, hawa njiwa hawa anacheza cheza nao. Mtume akasema ash-shaytanu yatba'u shaytana, huyu shetani anamfuata shetani. Bimaana huyu anacheza na njiwa ni shetani, na huyu njiwa pia nani? Shetani. Kwa hiyo mnapoona vijana wanacheza chezea vinjiwa, madogi, hawa ni mashetani wawili wanacheza, kwa sababu anaweza kukosa swala kwa sababu ya hiyo. Kweli uongo? Na wenye tabia hizi za vijiwa njiwa, vijibwajibwa, mara sijui vile vinaitwa nini vile, wale wanyama wanazungumza wale, anafundishwa neno anazungumza kasuku. Wenye tabia hizi si waumini. Yuko busy na kasuku wake kwa kuja swali, yuko busy atafute mtama akapatie njoo wake atakuja swali, yuko busy na madogi atakuja swali, ana time. Kwa hivyo yeye ni shetani na hao wanyama nini? Ni shetani. Kwa hiyo shetani ni mwanadamu atakaporuka mipaka. Shaitani ni jina, ni sifa anapewa jina akiruka mipaka. Shaitani ni sifa anapewa mnyama akiruka nini? Mipaka, akiwa fisadi. Wakati ikifika adhani tunaendelea. Kwa hivyo al-imanu bil ghaib, kuamini ulimwengu wa ghaibu, hii ni sifa ya waumini na wacha Mungu Allah aliwasifu nao. Yaqulu Allah subhanahu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anawasifu waumini kwenye aya hizi. Kwanza anasema hicho ni kitabu, hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo habari zinazokuja ndani ya Qur'ani ni habari waqi sahiha, ni habari sahihi kabisa, hazina shaka. Usiwe na shaka na Qur'ani, ni kitabu hakina shaka. Allah anasema hudan, ni uongofu hii Qur'ani kwa kina nani? Wacha Mungu. Wacha Mungu kina nani? Alladhina yu'minuna bil ghaib, wale wanaoamini ghaib, mambo ya siri, mambo yaliyofichika, mambo ambayo Allah ameyaeleza na hatujayaona, mambo ambayo Mtume ameyazungumzia si hatujayaona, lakini tukayaamini. Na tumenukuu nyuma tukisema waljinnu minal ghaib, na majini wako ndani ya ulimwengu huu wa nini? Wa ghaib. Yajibu alaina al-iman, sisi ni wajibu kuyaamini kwamba yapo. Wayuqimuna sala, na sifa yao ya pili wacha Mungu hawa wanaamini masala ya ghaib, wanasimamisha swala, wanaswali kisawasawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale tuliowaruzuku wanatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sifa tatu hizi ni sifa za wacha Mungu. Kwanza wanaamini ghaib, pili wanasimamisha sala, tatu wanatoa sadakati kwa yale walioruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha, na kwa sababu hiyo, Yajibu ala kulli muslimin, inakuwa ni wajibu kwa kila Muislamu an yu'mina bilghaibi, aamini majambo ya ghaib, imanan, imani ambayo kwamba la yusawiruhu raibun, ambayo haina shaka hata kidogo. Mu'min anatakiwa awe na imani barabara 100% isiyokuwa na shaka kabisa. Walghaibu huwa ma ghaba anna, na ghaib ni yale mambo yaliyofichika kwetu. Kaljin, kama jin, walmalaika, na malaika, waljannatu, na pepo, wanaru jahannam, na moto wa jahannam, wama ila dhalika, mengine yote haya muumini awe anakubali yapo, asikae bwana nani alienda kayaona, salini nyinyi mwende peponi, tuacheni sisi kwa motoni, mkiwa na mahindi yenu tuende tuwachomee. Hatari sana, maneno mabuzi wanazungumza. Allah waongoze wao na sisi. Lakini muumini anakubali 100% uwepo wa vitu hivyo. Kwa hivyo ghaib ni majambo yaliyofichika kwetu. Wa akhbarana Allahu azza wa jalla bihi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu akatutolea habari ya mambo hayo na mtume wake alayhi salatu wasallam, kama qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama alivyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi tafsir Ibn Kathir, katika tafsiri ya Qur'ani ya Ibn Kathir, wal jinnu min al-ghaib, ya kwamba majini ni katika ghaib, alladhi yajibu an nu'mina bihi, ambapo tunatakiwa sisi tuamini jambo hilo, haithu tadafarat al-adillatu ala wujudihi, kwa sababu zimekuja dalili ya uwepo wa kupatikaniwa kwa majini Qur'anan wa sunna. Qur'ani na sunna imeelezea kwa uwazi kabisa uwepo wa viumbe hivi majini, na mtume akatufungulia habari hizo kwa aya ambazo tumetangulia kuzisoma hapo juu, na zitakuja aya nyingine nyingi zinazotuonyesha uwepo wa majini na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati umefika
Saa ngapi?
Saa 2 kamili.
Dakika 10 tena.
Na kwa insha Allah taala, kwa leo tutakomea hapa. Baada ya adhani insha Allah taala, dakika 2 mtu atakuwa na swali atauliza, kisha iqama insha Allah.